Sema kwa sauti, leo hapatakalika. Shughuli yangu inafanywa leo, sherehe yangu inafanywa leo. Narudisha vilivyopotea vyote. Sema Baba, nakushangilia tena bila wasiwasi. Kazi imeisha hii. Oh, kila mtu, kazi imeisha hii. Kazi yangu imeisha. Piga Yesu kelele nyingi. Hebu sema Baba, hiyo ndiyo sauti yangu. Tena na kutolea sauti ya nguvu, nikiamini ya kwamba leo utalisikia. Mtolee sauti ya kelele. Watu wote waseme amen. Kanisa sema amen. Sema amen. Nisaidie kusalimia watu watatu. Mwambie sema amen. Watu watatu wasalimie. Mwambie sema amen. Mwambie sema amen. Umewasalimia, keti. Keti. Nataka niulize swali. Umefika? Na kuona lakini umefika? Mimi naona kama upo, sijui kama upo. Upo? Upo? Haleluya. Sema fire. Sema moto wa damu ya Yesu. Utatembea kusiko kawaida. Wangapi wanaamini? Kuna wengine hawaamini, wangapi wanaamini? Hii leo inaitwa funga kazi. Cha kufanya, mwambie jirani yako, amini Yesu anaweza. Amini Yesu anaweza. Hebu naomba mfanyie hivi, hajawahi pigwa Mungu wala jeshi lake wala watu wake hawajawahi fukuzwa, wala walioumwa hawajafa wakimwambia Yesu, hawajawahi pigwa. Hakuna aliyemtegemea Mungu. Mfanyie hivi, mtoto wake akalala njaa. Mbona umfanyie mtoto wake akalala njaa? Mwambie na wewe tegemea Mungu leo, vyote vitarudi. Sema amen. Nataka nitoe tahadhari leo. Nataka nikwambie, hujalogwa hapa Arusha. Hapa mahali unaishi, wangapi wanaishi Arusha? Wameongezea tu mahali, kuna mahali umelogwa. Kule ulikozaliwa, mahali ulikozaliwa ndiko walikoshikilia nyota yako. Leo naileta hapa. Leo itaanza kufanya kazi. Uso wako utaonekana unalipa leo. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Sikiliza, unateseka hujui. Unagombana na wafanyabiashara wenzako hapo, unafikiri ndio wameanza. Hapana. Walikoshika kile kitu chako ni kule ulikozaliwa. Na unaweza kusema ulikuwa unalogwa. Hapana. Kuna watu wengi, hata wazungu hata wahindi, wanalinda watoto wao kwa mitambo ya shetani. Kwa hiyo nyota inabaki pale, na nyota ikibaki pale, wewe unakuwa una operate, hauna taa. Ni sawa na gari ambayo haina taa. Kwa hiyo unabahatisha kila kitu. Siku umebahatisha wali, hamna.
Siku umekanyaga nyoka hauoni, maana ile nyota ndio inaona. Wangapi wanakiri kwamba hata kijijini kuna vitu vimefanyika nyumbani kwao? Punga mkono, sema leo ni leo. Sema nimeinua mkono kuhakikisha hamtaniweza tena. Ayayayayaya. Unajua unapambana na mtu hata kanisani, unapambana naye sana, lakini sio yeye ameshikwa, unapambana na boksi. Ayayayaya. Ayayayaya. Nataka watu wa kushughulikia nyota leo. Nataka watu wa kushughulikia nyota leo. Wangapi wananielewa? Arusha nzima itajua nyota imerejea, maana utaanza kujulikana, utaanza kufunguliwa, utaanza kuwa na ufahamu, utaanza kujipenda. Halo, nguo zitakuelewa. Nyota ya mtu, nyota ya mtu ndio ile wanasema kivuli. Kuna watu hata wakiwa nyumbani huku Arusha wanapalilia mashamba, wanaamka wamechoka kweli, wamekanyagwa. Kwa nini? Wale watu wanajua nyota yako ni mali. Kuna watu wamekata tamaa hata kuolewa au kuoa. Kwa nini? Nyota imeshikwa na shetani haachii. Wacha nikwambie, hakuna mtu asiye na mume wake. Hakuna mtu asiye na mke wake. Na hakuna mtu asiye na hela yake original. Original. Una hela yako, na leo nikifungua ndio utajua kumbe wewe ni tajiri. Nataka watu wanaoamini. Hebu sema sitaki mazoea leo. Nataka kuona msalaba ina mtu pale. Mtu huyo anaitwa nani? Sitaki kuona msalaba umekaa hivi. Hebu sema tena, sitaki mazoea. Nataka kuona msalaba unafanya kazi yangu. Eh? Na lazima nimuone Yesu pale. Hivi unajua kuna watu hapa hawastahili kuwa hata Tanzania. Kuna watu hapa hawastahili kuwa Tanzania. Wanastahili kuwa hata Nairobi, wana duka kubwa, ajira kubwa. Namtaka mtu huyo anayesema ni mimi huyo. Kuna mtu ameridhika na makande, sawa? Makande unaridhika nayo ili ushibe, lakini uende kwenye wali. Eh? Kuna watu wameridhika na mnafu. Mnafu unaridhika nao ushibe saa hiyo, lakini nyota yako inasema wewe sio mtu wa mnafu. Nafasi ulionayo kwa sasa, Mungu hajawahi jaza nafasi. Kuna nafasi kubwa. Kabla sijaendelea, shuhuda misumari imeleta matokeo sana. Matokeo ni makubwa sana. Na leo nina moto mwingine. Wafanyabiashara lazima waheshimiwe Arusha. Wafanyakazi lazima waheshimiwe. Lazima wajulikane ndio wazalishaji, ndio wenye nchi. Twende na watu, mtu mmoja asimame, wawili watatu wakushuhudia, au wote ambao wana miujiza naomba waje, ambao Mungu amefanya wiki hii. Wiki umesimama? Mungu. Wengine naomba usinyamaze. Kuna vitu Mungu amefanya na unakataa kumuelezea. Usitake, mwambie mwenzako usitake Mungu akunyang'anye.
Tena na mtu hahukumiwi. Unajua watu wengi wanaogopa kushuhudia. Kwa nini? Wanaogopa sisi ni maadui. Una maadui zako kule kwenu. Sisi sio maadui zako. Hebu mwambie mtumishi sio adui yako. Mbona unamfanya kama adui? Mwambie shuhudia. Shuhudia. Twende mara moja.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Kwa kweli mimi nimesimama hapa kumwaibisha shetani. Mimi Jumapili nilipokuja hapa nilikuwa naumwa sana. Ukiniona kwa kawaida unaweza ukasema siumwi, lakini mimi nilikuwa naumwa. Mtumishi, wakati unahubiri hapo, mimi nilihudumiwa hapa kwenye kiti. Mahubiri yakaendelea, mimi nikahudumiwa kwenye kiti.
Na wewe leo unatakiwa upokee kwenye kiti, acha matatizo. Wacha nikwambie, hivi viti kama ni uchawi nimeviloga sawa sawa. Hebu mwambie umekalia uchawi wa mtumishi. Ole wako usiungue. Ole wako usichawike. Utakuwa cherema leo. Aha.
Baada ya hapo mtumishi kuomba ukiendelea na mahubiri, baadaye ukaniita mbele ukanipa msumari. Ule msumari umefanya mambo ya ajabu. Mtoto wangu hajawahi kushika milioni 1.
Nani?
Hajawahi kushika milioni 1.
Nani huyu?
Mtoto wangu.
Wa kwako.
Baada ya kunipa msumari, mtoto ameshika milioni 1. Siku ya Jumatatu.
Haya. Kanisa mko wapi? Chukua kitambaa, fanya hivi. Hivi. Ya. Wapi vitambaa? Wapi vitambaa? Wapi vitenge? Wapi vitenge? Ye. Watoto. Changamka. Haleluya. Haleluya.
Kwa tuna nyumba yetu tunajenga, kwa hiyo mtoto
Twende. Hivi huu msumari nauliza, huu msumari niliompa nilitoa mfukoni au ni hii misumari natoa tu? Ni ile ile. Hebu mguse mwenzako, mwambie mbona kwako imefanya kazi kweli? Muulize kwako imefanya kazi? Mwambie kama haijafanya una tatizo wewe. Na tatizo ulilonalo sio kama wewe ni mchawi, wewe huamini. Misumari inadonoa mtu kwenye nyumba ya mchawi. Twende. Sikilizia sasa, wangapi wana masikio? Milioni hiyo. Wafanyabiashara mtanijua.
akaniambia hiyo hela ataiweka kwenye nyumba, kwa hiyo niendelee kufanya ukarabati wa nyumba. Na baada ya hapo
Nyumba ilisimama muda gani?
ilisimama karibia miaka 3.
Upo? Hebu sema huyo ni Mungu. Hebu sema kwa sauti, huyo ni Yesu. Haujasema. Wanakwaya. Hebu sema huyo ni Yesu. Twende.
Baada ya hapo na mimi mtumishi kwenye simu yangu muamala ukaingia kwamba kuna mdada amejitolea kunipa mimi mtaji niendelee kufanya biashara, nimlipe kidogo kidogo, akawa amenitumia 200,000.
Ngoja pole pole jamani. Onjeni muone Bwana ni mwema. Onjeni muone Yesu ni mtamu. Onjeni muone Bwana ni mwema.
Mafuta ya kuinua biashara, ya kuinua mikono yako. Ukatumiwa laki muamala hivi.
200,000 Ili niendelee kupata
Wewe una msumari, umebeba misumari. Ngoja kidogo, umebeba misumari ngapi?
tu.
Hebu msogelee mwenzako pole pole, mwambie wewe una ngapi? Una ngapi? Una ngapi? Mbona usemi idadi? Una ngapi? Hata kuku hajaanza kula hajaanza kutaga mayai nyumbani. Sikiliza. Mbuzi ambao hawazai kila utakachopelekea mkono, mahali utasimama utaeleweka. Twende.
Kwa kweli mtumishi, na kuombea Mungu akupe uishi miaka 100 uendelee. Nashukuru sana.
Na unajua wewe ulikuwa mtoto wangu zamani.
Sadaka ya shukrani kabisa mtumishi.
Ikatokea twende huku twende huku.
Uchumi uliumba. Bwana
Usiseme kwa mtu ukapigwa.
nilipigwa sana.
Fanye mwenzako. Mwambie wewe mhangaikaji wewe. Hebu shika huo mguu wake. Shika mguu wake wote. Mwambie na utuliza mguu wako. Unakupeleka kila mahali. Kwa jina la Yesu. Na utamkia utulie hapa. Usiacha kuhangaika. Pokea muujiza wako. Yesu akusamehe leo na akupe kama yule mama. Sema amen. Angalia, umekuja mara moja tu. Mahela yote hayo. Sio mahela tu na amani.
Kweli na uponyaji. Nilikuwa naumwa muda wa miezi 6, mikono inawaka moto kama vile nimeshikishwa uchawi. Kamuuliza Mungu, mbona hamna kitu mimi nimeshika? Kwa kweli mtumishi, nimeteseka sana ndani ya miezi 6. Mikono inawaka
Na wacha tuongee tu kirahisi. Na kuombewa umeombewa sana.
sana. Na mafuta nimeyapaka
Umejaribu kuingia kila mahali. Nasaidia yule mama na yule baba.
kila mahali.
Kuna baba namsaidia hapa na mama yule. Umeingia kila mahali.
Kila mahali mtumishi.
Kila mtumishi unamjua, lakini wapi? Umerudi kwenye ngome. Maisha ya Yesu haya ya. Maisha ya Yesu kanisa. Hamna aliyesema amen. Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu, watu watakaoshinda leo. Maisha ya Yesu kanisa. Punga mkono wako. Leo kuna mtu nitaongea naye ndani yako ambaye aliiba nyota yako. Ni mwanamume. Taongea naye sasa hivi. Nataka kuongea naye. Aliiba nyota yako akawa anaitumia. Aliiachia juzi, lakini bado kuna vitu ameshikilia. Tutachenjiana mimi na wewe sasa hivi, hatuelewani. Sasa hivi nikifanya kitu kimoja hapa tu, tunachenjia.
Nani leo? Leo haiwezekani.
Tumechenjiana tayari, hatuelewani. Hakuna maelewano tena. Huyo ni nani anafanya? Taja kwa nguvu, huyo ni nani? Mwenzako anaondoka na magari, anaondoka na mahela, umekaa tu pee.
Tulimfunga huyu mama. Hana watoto, hana mume.
Utafunguliwa leo. Nasema utafunguliwa leo. Nasema utawekwa huru leo. Utawekwa huru leo. Kwa huruma ya msalaba utawekwa huru leo. Namfurahia Yesu sana. Namfurahia Yesu sana.
Kwa mamlaka niliyopewa, rudisha kila kitu chake. Rudisha na kitovu cha watoto wote. 1, 2, 3. Na atazungumza huyo mume, ni mume wake. In the name of Jesus. Wote nyumba zitajengwa, magari yatanunuliwa. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Ninawaua wote, hakuna nguvu tena. Hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Hakuna nguvu itakayotesa tena familia. Be free in Jesus name. Mpe mwenzako high five kwa nguvu, mwambie mbona ni rahisi hivi? Mbona ni rahisi hivi? Mpe high five tena, mbona ni rahisi namna hii? Nimejipanga. Nimejipanga. Sikiliza. Mwambie mwenzako, ogopa mtu akiwa kwenye kiwango chake. Niko kwenye kiwango changu hujawahi ona. Kwenye kiwango. Mtu ukiwa kwenye kiwango, mwambie mtu apigane na wewe. Ndio atajua. Pigana na mtu ambaye yuko kwenye kiwango. Wangapi wananikubali nikisema hivi? Sasa nasema hivi, leo utakuwa kwenye kiwango. Utakuwa kwenye kiwango chako. Utakuwa kwenye kiwango kwenye ndoa yako. Utakuwa kwenye kiwango cha kufanya kazi. Ogopa mwanafunzi yuko kwenye kiwango, alafu unapambana naye kwenye mtihani, anakupiga chini. Ogopa Mkristo akiwa kwenye kiwango, shetani anataka. Malizika, malizikeni. Malizika. Malizika. Wangapi wanatamani kuwa kwenye viwango, kwenye kiwango? Unatamani kuwa kwenye kiwango? Amin. Ukiwa kwenye kiwango cha imani, Yesu anapita katikati ya boma lako, katikati ya nyumba yako. Mwingine?
Maisha yetu mtumishi.
Amen.
Maisha yetu kanisa.
Amen.
Na kila sababu ya kumwaibisha shetani.
Una kila sababu ya kumpiga shetani.
Mimi mwomba kusimama, lakini lazima nisimame kwa sababu mambo makubwa Mungu amenitendea. Niliomba Mwenyezi Mungu anisaidie nijenge siku moja huko Kisongo, lakini sasa hivi nimeshajenga.
Jamani, nguo ziko wapi? Sasa hivi unashangilia ushuhuda. Peperusha. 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 Haleluya. Inakuja kwako. Ni dakika kama 2 na wewe utafurahia maisha. Hata kama nyota yako ilipelekwa kwenye bahari, Mungu amenipa kibali. Na kuna watu wengi wamezaliwa mjini, lakini nani yao, kitovu chao ni Kirua Vunjo. Wale wana uwezo wa kuchukua kiroho, maana huna nguvu ya kulinda. Kwa hiyo hata kama umezaliwa mjini hapa, kitovu kimeenda kusikojulikana, maana kila mwisho wa mwaka unaendaga huko. Na wao hawakuambii kwamba wamechukua. Leo utarejeshewa. Na wanaotokea kijijini, jirani yako au ndugu yako au nani ndiye aliyeshika kivuli chako. Wanaotumikishwa, unajua kuna watu wanatembea ni misukule. Unamwangalia mtu ni msukule, hajawahi onana hata na milioni. Akisikia milioni anaenda kufunga na kuomba. Sasa niambie, mamilioni mangapi ananunua gari? Tunasema utajiri hapa, kivuli chako kinazuia. Tunasema jenga nyumba, tumeishia kuomba tu na hakuna ujenzi. Tunasema uolewe, uoe, tumeishia Jumapili tu, wewe unasindikiza. Tunasema badilika, Haubadiliki. Tabia ni ile ile. Ina maana kwamba kuna mtu anaoperate. Kuna mtu anaoperate maisha yako. Wangapi wanaamini kuna mtu anaoperate? Leo msalaba utakuoperate. Kazi unahangaika utafuta. Wengine wanafunguliwa mlango. Wewe unaambiwa toka mpaka siku nyingine. Nataka ukifika mlango, mlango unafunguka wenyewe. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Nataka leo muondoke mapema kuliko kawaida. Aha.
Kwa sababu kuna siku moja ulisema hata kama hujajenga lakini kuna siku watoto wako watakujengea. Yaani kweli
Nina hasira na mtu ambaye hajajenga. Ni wangapi hapa hawajajenga? Ni wangapi wanaishi kwenye nyumba za kupanga? Sijasema uanze nyie. Nina hasira na wewe. Yaani nina hasira na wewe. Kwa sababu hata tukipanga kitu, wewe unapanga mipango ya kulipa kodi. Nataka upange mipango ya kununua simenti leo. Mbona watu hawanyoshi mikono? Wangapi hawajajenga? Ni wengi. Wangapi hawana usafiri? Nani amekwambia tunatembea bila usafiri? Wangapi hawana usafiri? Basi kama huna usafiri, hata toyo basi. Kama umeona unakamata gari inaachia, kamata toyo leo. Wangapi wanapokea na zinadondoka? Uwezo wa kukupiga ni nyota yako haipo. Nyota inapigana. Hey. Angalia, nyota ya mashariki ilikuwa mbele ya mtoto Yesu, wanaomuita mtoto. Ile nyota ikisimama watu wanasimama. Nyota inasema na maadui zako. Ilisema na nani anayetaka kumuua mtoto? Nani alikuwa anataka kuua mtoto? Nani? Herode. Nyota ilimwambia hii huwezi kuiua. Nyota ikahamisha mtoto ikapeleka Misri. Herode alipokufa nyota ikarudisha mtoto. Kuna kitu unaokota? Kuna kitu unaokota? Unaweza ukatolewa kwenda mjini, kumbe kuna mtu anashughulikiwa nyuma ya nyumba yako. Naongea tena, unaweza ukatolewa kwenda kusalimia rafiki yako, kumbe kuna mtu pembeni yako anashughulikiwa. Nyota yako inashughulikia watu namna hii. Ah, hamjanielewa.
Kwa hiyo ni mkwe wangu amejitoa akaniambia tafuta kiwanja nikujengee. Kwa hiyo nahisi ni kibali kutoka hapo mtumishi na kuombea nani maisha marefu.
Kwa hiyo hapo ulipo kiwanja tayari.
Ni nyumba ya nyumba tayari, kwa hiyo ameniambia niangalie ndani wiki mbili naweza nikahamia.
Kwa hiyo tayari unaongea habari ya nyumba. Tayari unaongea habari ya kiwanja. Unajua mawazo yako yakihama sehemu moja kwenda nyingine, umetoka. Huyu sasa anawaza simenti. Hawazi habari ya kumlipa nani? Hata kama yuko kwenye nyumba ya kupanga, mawazo yake yamepanuka. Leo nyota yako itaanza kupiga na kubomoa kila kilichozuiliwa. Sema itafanya kazi. Nyota ya nani itafanya kazi leo? Nyota ya nani itafanya kazi? Ya nani? Nyota iking'aa ndio wanasema wewe ni mchawi. Sikiliza nyota ya yule mama. Kuna watu wao wanaogopa kushuhudia, wanafikiri kwamba kanisani kuna maadui. Uoga wako hamna. Walioko hapa ni wenye shida tu. Huyo mchawi ambaye anakaa kwenye moto, mwambie ataiba. Kwa hiyo sasa habari zako ndio hizo.
Habari zangu, lakini mtumishi, naomba, kuna mtoto wangu ananisumbua. Juzi alikimbia kaacha watoto ndani. Usiku sijui kaenda wapi, mpaka sasa hivi sielewi hata yuko wapi.
Inua mikono juu. Mwisho hii ni hatua nyingine. Ni hatua nyingine. 1, 2, Tatu. Ukisikia na kasirikaga nasema fire ni kwa sababu yako. Leo nataka nifanye kazi kistaarabu. Siwezi kuwa mlimani nateseka, alafu nakuja kuteseka hapa. Tunakula mapepo kama juice. Na wengi mtapata uwezo sana, utakuwa uogopi mapepo tena. Wapi upande mwingine?
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu kanisa. Mwambie jana nimekula vizuri niweze kusema amen Jumapili. Wangapi walikula vizuri? Utasema amen? Maisha ya Yesu kanisa. Maisha ya Yesu ambaye anafanikiwa leo.
Mimi namshukuru Mungu. Kuna kipindi niliacha kuja kanisani, nilipigwa sana.
Rudia tena.
Kuna kipindi niliacha kuja huku kanisani.
Umesikia hiyo? Niliacha kuja. Subiri uone kipigo cha shetani. Haleluya. Mimi najua, unafikiri sijui? Watu wanaumia na sio mimi nawaumiza. Wametoka kwenye neema. Hapa lazima kuwe na vita kidogo. Sehemu Mungu anapatikana. Ufalme wa Mungu unatekwa. Lazima nipate watu wanaosema nang'ang'ania. Mikono yako ikiachia, subiri, wanakusubiri nje. Na sio mimi naloga, nataka niwaambie kabisa, mimi silogi mtu yeyote. Wewe ukitoka sehemu yenye wali uende kwenye makande, wali na nyama haifanani na nini? Wewe unavuta mguu wa kuku ni mrefu, unavuta mguu wa kuku kila mbili unageuka. Sasa kule hakuna mguu wa kuku, unaanza kuuliza makorongo haya yametokea wapi kichwani? Unaoga, unaenda kuvaa suti, ukiinama unasikia maji yanafanya pocho hapa, kocho hapa, maana imechimbika. Halo? Hata unaweza kubeba maji ya kunywa kikombe kabisa, huku na huku, ukiinama hivi, ukiinama hivi, kikombe. Watu wanapata kiu, wanakata kiu. Ndio unapauliwa, nasema unapauliwa. Naita mafundi wa, maana tayari mtu ni mbao. Jumapili ni siku ya Bwana, sio siku ya mambo yako. Mwambie mwenzako muogope Mungu. Tena mheshimu Mungu. Sema amen. Wanarudi wote, hakuna mtu anataka kula udongo. Anakula tu, siumii. Siumii, unaona mimi nazidi kutoka nje. Siumii, napambana. Napambana. Upambane na Yesu akupe misuli. Kule utapata amani, nakwambia. Kile kiti chako ulichokiacha ndio kitakuwa na amani. Kumbuka ni wapi ulipoteleza, kumbuka utengeneze. Kuna watu wengi hata imani zimeng'olewa hapa, hazifanyi kazi tena. Sikiliza. Kumbuka ni wapi uliteleza kwenye imani, ikainuka ikiwa haifanyi kazi. Tutasoma leo, utaona. Tutasoma. Sio mimi nimeandika. Kwa hiyo uliondoka?
Nilipigwa sana, lakini kwanza nimerudi nyumbani nimemwona Mungu sana.
Twende haraka haraka.
Fanya biashara sasa hivi napata hela.
Sikiliza, napata hela.
Hela kweli.
Pigie Yesu makofi. Ni nani anatoa hela? Nauliza, ni nani anatoa hela? Peperusha bendera, peperusha. Peperusha Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mpe basi sifa.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
Peperusha.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Haleluya. Kwa hiyo sasa ni hela, saa ya mahela.
Kweli napata hela.
Madhabahu inalipa. Bariki madhabahu. Bariki Yesu wa madhabahu. Bariki Yesu wa madhabahu. Bariki Yesu anayelipa. Bariki madhabahu, bariki madhabahu.